أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, shukuru Mujiri subhanahu wa ta'ala katika fadhila na katika neema kurunkuru za Mujiri subhanahu wa ta'ala zasichimo katike katika mwezi wa khairi na baraka, mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Mujitu ni sahibile fadla nkurunkuru chimo katika Suratu Al-Baqara, Suratul Baqara aya ya 180 insha Allah taala leo, na aya za leo ni aya za ahkamu stakhkodhela hukmu za somo na hukmu za hija. Chadiri Qur'ani ni qissa, ni ahkamu, ni mauidha, ni tauhidi zimo za Mujiri subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya yana hadire 180 ishtakurudo sasa shikamanisha hadire kutiba alaykum, ifanyiza fardhi iluyinu idha hadara ahadakumul mautu, moi katikinu chiwaye mhudhurilile wakati wa kufa yile basi tena kharbu ya sakaratul mauti mililo basi tena karibu na kuona ruhi maradhi aya mi ni maradhi ya mikufa. Intaraka khairan, chiwaye ondoshele kuwaye na kula tamari adile alwasiyatu, na ondoke na andike wasia na mtare muntu ama na mwase muntu haya mimali yanafanywa kadha, yanafanywa kadha, yanafanywa kadha, wasia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam de muntu Islamu chiwaire siku tatu ntakaandika wasia wedhulumeruhi siku tatu tu, si hata miaka 30 kasa siku tatu takumbusha kufa ba ha na si aspendi bakhbari za kasa ya kufa kufa ba spendi kwa sije na kasa kila siku tatu haya mimi nakuilo kadha fulani tete deni kadha mila ala shtuka kadha jisi jisi zote kwa wewe andikilile na huo wasiao isadire intaraka khairan alwasiyatu waliko hii aya hii nasikhila aya hii yiko husomoa lakini hukumu hiyo ndela. Mujiri subhanahu wa ta'ala dira alwasiyatu lilwalidaini, pesa chiwabe na kulata wawasilize wazere wawili, wal aqrabina na makarabazo wawasilize bil ma'ruf kazema usipite thuluthi jisawi fahamishiza haqqan almuttaqina ni haki ila watu tuwe mujitu kwa wanafanya jisio. Kimaliza aya ndio shero hilo inasikhilo hiyo Mujiri subhanahu wa ta'ala iko katika suratu An-Nisa dire yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Sasa chirata mali khadiri masiriza wawe na mametu kwa ndio wanataro chawe na wana takudahalata chawe na yo muke takudahalata ndio make nao zero nao wapela ifungu yao. Aya 181 Mujiri subhanahu wa ta'ala dire faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu. Faman baddalahu, muntu takondoko shela shahidi kadha mpe fulani kadha ntilla misikitini kadha mfanyiriza kadha takondoko takubadilo mene isaifilile ntako hadire fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu, hakika dhambi zake nizije utakuondoko utakubadilo yisabe faramila wasia kama oyo sibadile tashkhadara kasamene takhishtaka mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire inna Allah haqiqa Mujitu sami'un nakhkasa hizo qawli hizo mudawi chiwaso huyu nawe wasia nakhkasa alimun stendo zawe takondoko takfanyo baadie hadire takondoka takujaziriza Mujitu subhanahu wa ta'ala nakhkasa kauli zinu na iwa stendo zinu Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa chuwa ondoshere muntu uko mtu mzima ama muntu shekhi uko hapo unakhtomolo wasia lakini wae nakhtomolo nikienda kufanyizo jambo mbovu michondoka chifa pesa za inafungulilo mahala kalabu inafungulilioa inaulo rasasi kublelo wantu inafanyizwa a namba mtie Mujitu soji sio We khairi rekeza jisi yadire. Faman khafa min musin janafan, muntu takhtiyo ka uje muntu nakhtomolo wasia janafan hadire kuwaye takondoka na kulawa katika ndira ya haki, nakupeleka pesa mahala msikiti mahala za khairi sio na kana peka mahala mbovu na kuwasa kwayo nafanyizo chintu chiovu hadire au ithman ama kufanyizwa dhambi kenda zina ulora sasi wanapo wantu wana ije jawabu ya dhambi. Fa aslaha bainahum, baina yanakuwaso na uje nakuwasowa katika wacho ingire fanyize sulhi weni shekhi mujitu pe ilmu ama weni muntu mzima hapo na mkasa huyo na kuhada mi pesa za ulaniziswa pene wabjana wanaendre waambia taratibu hizi mali ni amana ya mujitu sondoke kwa wewe nakirekeza mahala mbovu ama inafunguliwa mahala wake na wabli histereho bashara toa na kila tamambira tie mujitu sio jisio. Fa aslaha bainahum fala ithma alayhi, oyo muntu shekhi ama muntu ndoshero tomele wasia oyo mambi usifanye jisio fala ithma alayhi, apati dhambi. Inna Allah haqiqa mujitu ghafurun ni mwenye sameha dhambi, rahimun ni mukhassisu rahma, rahma ni khasa kwa watu muumini siku ya kiyama. Isa aya za somo zingila Mujitu subhanahu wa ta'ala aya 183 aya ne takriban zote hizi ni ahkamu za somo zawe takuona ahkamu zimo katika somo sitomelapo. Ya ayyuhalladhina amanu, eni wantu ni mamino mujitu na muda mujitu takwado ya ayyuhalladhina amanu fungula ishikiloyo na khufara majawabu ama na khureba hadire. Hii ni neema nkuru mbe mujitu khuvile kwawe ni muumini, kwawe ni muntu muumini hadire. Hii ni maka wa pili, maka wa pili wa hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 aliko Madina, taishfungoa Ashura nini kila chintu chimaliza mudai ilo imani ilo thabiti masahaba kila chintu. Maka wa pili ufanyiza maka ikome Shaabani ifanyiza somo fardhi baada miezi unakuyo Ramadhani ni kufungani na zaka nfanyiriza fardhi na hijan makinayo maka wa sita wengine wa maka kenda ifanyiza fardhi hizo tatuze ifanyiza na mtume kwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wantu mamino mujitu, kutiba alaykumus siyamu, ifanyiza fardhi iru yinu kuondoka funga. Funga ni kureptama na chintu, nao hii ni kureptama na chakuja ama zintu kufuturisho tangu alfajru sadiq madhini wa pili hapo karibu mpaka iwa kupotera wawe na kureptama na zintu hizo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jisaifanyiza fardhi ummati wa mbele wafanyiriza fardhi kwao na kuondoka funga, ummati wa mbele washifunga. Sasa tena hiyo lamna ya funga yao ndio hula wanganoa isa, lakini washifunga nao na ina kuwa kawe khalbi ama sivundikewe khalbi hapa manzine wa wantu kabla wafanyizo sio isa chwawe uko simba hapo ndirani uti takulawa muntu halawi chiwamo mape, lakini lazire pisire de wahtakoba vushire isa wende sahari kwa nakulawa sio choko muntu kabla manzine fanyize weta kwela sahari, lakini kwa ndiwe nakhtawakalu kandra ni khatari takhtia samujitu wadasitieni chintu manzine ummati mbele yinu ba ummati mtume kabla yinu waliko qomu zingine wafaramila funga wafunzile nani fungani min qablikum la'allakum haqiqa tattaquna, mtakuwa wenye kumtia mujitu. Funga jisa inasuluwa zirungo sabaze chadiro zirungo sabaze mato inafunge, limi linafunge, mikono yanafunge, mashikiro yanafunge, miru yanafunge, mimba inafunge na aurazo farjio inafunge, zirungo hizo saba zinafunge. Chiza kila chimoyo itakuwa shifuturile chenda shikasami hamasho chizi barzani mashikiro yafuturile, mato changa jabu mbovu mato yafuturile, miru chenda mahala mbovu miru yafuturile, soto mimba somo so kanto kandara tunaoni ni kwawe marungo mazimai. Mujitu subhanahu wa ta'ala chimaliza akishikumbusha di ayaman ma'dudat, ni siku haba tu, siku za kuwalanga tu, so maka mzimawe ni siku taksabata tu mosi mbili tatu shikoma 29 ama 30 manzine la wangena ayaman ma'dudat. Isa nakhtumura hukumu mujitu hadi faman kana minkum maridan, Ramadhani yile Isayile khudirkilewe na maradhi ama anzize kufunga na kifungilo tufijiri ondoshere mzima urero siku hiyo masiku ayo maridhi tunakadira mujitu shikize nasri kwawe takhadira kuja sonde kuatira ruhuyo kwawe nafunga hali hiyo. Faman kana minkum maridan, muntu takuwa uko katika Ramadhani katike takuwa yule maridhi, au ala safari, ama umo katika safari, safari huzido kilometri 81, sharti napite kilometri 81 chiwa ni duna ukhirlowe kuja nanko sharti anza safari lawa muyini mijumba yote pita gudbata tachuawe na safira lawa muyini komero dismaha oko komero amperesa hapo komero takadira kaza kuja. Lakini umo muyini lelo dayura saa 8 takuyo mi lelo na iwana safira mi isa bashbi tila quraa mara moja ni dhambi kasani iko bakhata iko kwa wewe khadir kikana tila tubastena tila chitu hadire mpaka au ala safari fa'iddatun, naondoke na warange chimaliza naondoke na alipe min ayamin ukhara, siku zawe takujo inawe sababu ya maradhi ama sababu ya safari, warange siku kamu takuondoka takulipa. Isa somo mudakandra ishikiziza hukumu yo liko ni mbali chimaliza mujitu badilile iwaliko kuwayo la kuja hata la tulo tu muda ishikiziza kandra ichavinowa la kuja hata la tulo yanziza tena fungoa yanziza chimaliza nanko ilesela waliko muntu na sulo na funge hapendi na tomole chidu bas awajanacho awe na kuona ruhu mikesho spendi kufunga itomole chidu nishe maskini basi we imalize chimaliza hukumu nanko ibadilila muda imani zile thabiti ibadilila. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire wa ala alladhina yutiqunahu, hapa tafsiri ni mbili. Wa ala alladhina yutiquna, waje na utakha funga lakini hapendi kufunga, hadire fidyatun ta'amu miskini, naondoke na mlishe miskini maliza. Tafsiri nyingine dire wa ala alladhina la yutiqunahu, na waje hawanayo takha ni mzele mtu mzima taabani sifunge, fidyatun ta'amu miskini, ni mtu marini maradhi yao na tarajo kwa ikhpola sifunge wala silipe namlishe maskini chidu chimoyi. Faman tatawwa khairan, muntu takondoko takhfanyo takuzidisho khairan, takuzidisho iyo chidu chimoyi takhtomo zidu ziwili kila muntu hadire fahuwa khairun lahu, ni khairi kakake, ni sadaka nakhtomo ruhu yote we. Lakini samujitu uje msafiri uje maridhi uje mzere wote nakwambia wa antasumu khairun lakum, mimi nipele ruhusa lakini ajri ni nkulu katika Ramadhani. We isa mkhudisho nakendwa kanusu saa tu inakendoa haikupungukiri chindu chawe nakenda kifungira. Zamani chinendoa mtu lazira apata awe chenda muda siku mbili ama siku tatu kamilu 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 hata shikomoa mtu hisi takfuturapi hisi takulalapi takpata maindilani taktindikilowa kwa sababu hiyo mujitu fanyize sahari, lakini isa iwele sahari, lakini hukumu yiko ukhadir kwamba mtu angalia jitu hii mbona kuja mimi alikuwa msafiri bas simambile kasani ni dakika 20 tu nawe mtu gani mujitu pele ruhusa tumikilile ruhusa mujitu nayo kutumikila nayo kulata wa antasumu khairul lakum mene naambia mikho pele ruhusa lakini funga ndiyo sura kakako in kuntum ta'lamuna lo kaniwa kaona ajri zisazo nyingi zisa askhadarasu la kalanta tukaandara kudadalata kwa khpata ajri nkuruka mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza hii mudawish kililo aya hii bas tena itinzila waje wantu wanazunguvu zao na afya zao kwa lazima kufunga bas tena mujitu di shahru ramadana ramada ni kupisha mwezi wa Ramadhani ni mwezi upisho madhambi utakatiza dhambi zote zitakatiza zote takuijadi shahru ramadana mwezi wa Ramadhani alladhi uje unzila yishkiziza fihi alquranu Qur'ani. Isa Qur'ani cherangala ni msahafu mzima we hal yishkiziza wote la Mtume sallallahu alaihi wasallam jisi yishkiziza min lawhi almahfudhi ila samai dunya, yishkiziza katika lawhi almahfudhi teta kuzimu ya kandra chimaliza bila Jibrili kila muda itakhtajowa yuza suali peleka Ile wakati ya somo peleka, ile wakati fulani peleka, muda miaka 23. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu yo 40 mpaka kwa miaka 63 ndio ishikiliza mpaka aya ya akhiri. Wanazuoni wada imo katika Suratul Baqara, wengine wada sio jisio wada aya ya akhiri ni siku da Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa kwa hijjatul wada'i, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Wengine wadani ni aya mujitu di wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tiani siku yani takurudo kamujitu darbatilani. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, yishkiziza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Mahala ingine huonyesha nini hiyo? Inna anzalnahu fi lailatil qadri, sio Lailatul Qadri imo pimo katika mwezi wa Ramadhani. Na Lailatul Qadri na baraka mujitu inna anzalnahu fi lailatin mubaraka katika aya nyingine, sio hudan linnasi, ni urongofu. Qur'ani muntu hondoko hurasho mpeka janani, faramile fanya kurebere repta halali ifanya ini haramu. Hudan linnasi ni urongofu, wa bayinatin, na yenye kubayina ahkamu aya za mujitu na ni wadhihe. Mujitu subhanahu wa ta'ala saiba shiro min alhuda, wayo hondoka hulongora wantu katika haki, katika ahkamu, katika kawanywa dahari, katika hizi kila chintu. Huda linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan, na Qur'ani ni furqan ina ya pili, hulawanganya baina haki na batili, sura na mbovu. Isa hapa ndio hilo awajiwando kando ambila wa alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskina wajukhadiru hapendi wanaondoka na towe chudu chimoyo. Hapa mujitu badilile hukmu di faman shahida minkum ash-shahra falyasum, chiwawe na afya yo tuna hedhi, ni mtu mzima balighire kila chintu, ni mkalamui na afya yo kila chintu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ni tajiri nifunga, ni presidente nifunga, jiza funga nakupata madhambi kama Mujitu subhanahu wa ta'ala adire. Waman kana maridha, nakona kurudira na kurudira baada ya kila mwanafunge, lakini adire tasa hukmu maridhi wala tilayaya, maridhi wala tilayaya nakabilo lazima nawe kufunga. Waman kana minkum maridan au ala safarin, maridhi na msafiri, fa'iddatun, na warange adire na alipe min ayamin ukhra, siku zingine baada ya Ramadhani. Yuridu Allahu bikumul yusra, mujitu kisula sahali hanpende kufanyiza adibu kwa we na ugastirika gasi na kudiba mpaka turuka kabiloa faka masula wefunga ni marini taabani funga mpaka turuka. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, mujitu hanpendelezi hanpendeli nzito fungula ripia. Walitukmilu liddata, kuondoka kamilisha hizo siku za mwezi wa Ramadhani, kwani na kuondoka na kamilisha chimaliza. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, kuondoka kumkuza mujitu katakbiri yaye nrongero mpelo tawfikhi khadirul mwezi wa Ramadhani wote funga muntu kuondoka funga furaha ninio. Watu wengine henda una mikhamri, henda ufanya ni leo malize jamaa mifanyizeni ufanya maasia. Mtu Islamu bila taa urashiriza taa. Mtume sallallahu alaihi wasallam Jumatatu mifunga kwa sababu ni siku ya mizazila namshukuru mujitu. Isa mujitu subhanahu wa ta'ala dire walitukabbiru llaha ala ma hadakum, kupiga takbiri kayaye rongero pero tawfikhi funga Allahu akbar Allahu akbar kwa na takbiri hizo ubigosio la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd, wada fanya ningi mpaka imamu kingira, imamu chingira kureptamoa karka ya Arafa, lakini inenzoa mpaka hizi ayamu tashriqi kumaliza. Wala'allakum haqiqa nchifanya jisio tashkuruna, mtamshukura mujitu subhanahu wa ta'ala. Isangala aya muhimu tasa ahkamu zina kinendo kati na kati apetila dua. Dua ni silaha nkulu ya muntu muumini, na muntu muumini nafungo kwa nafanya ningi dua na khansa katika miezi ya Ramadhani. Lisaimi da'watun la turad, muntu nafungo dua hairudoi dadhala khansa wakati ya futura, khansa wakati wa wewe kujua suhuri, khansa wakati wa sala mudawi malizo hapo, khansa baina adhana iqama hapo, dua ni mustajab mujarrab jariba Adire Mujitu subhanahu wa ta'ala masahaba hapa aya ishikilile wamuuzize Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mujitu ndo uko baidi kibigenkele napata kishikasa ama uko karibu sakadara khalbili bamini ukarka sujuda ama chino mikono tujisema takunkasa Mujitu adire wa idha sa'alaka, ewe Muhammad wachondoka chikhuza watanawa ibadi watanawa anni nami kwami nikopi karibu ama baidi, fa inni qaribun, mimi niko karibu zaidi. Ujibu hondoka ujiba da'wata da'i, dua ya muntu mwenye kunromba mbele romba, ud'uni astajib lakum, mbele fanya we chimaliza malata mujitu kuondoka kujiba idha daani, lakini ade falyastajibu li wona wananjibe miaka kwa wana kuondoka fanya taa nini kila chintu sondoke kenda kuja haramu kubora chimaliza ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Mina msimjibi yena njibe yaka najibe yaka kuwaye naondoke kataa minamita kuondoka tamjiba ka kumpa yaye na kuondoka na sulu adire duai bitaati mkhabe sala khabe funga so njire no make nanko njire munti tumaliza na kulomba dua minamisi kutokomeza isa tena hapa aya hii 187 waliko hukumu dawish kiziza ni la kuja talaturo chadino la kuja laturo somo yanziza isa muke moi mubliwe ile numbani kumera kuja wali masakini masahaba mambili ntakuchintu lata nakenda kumera mera hafani kama micho kupata chintu fakete fakete merele hapa merele hapa pete manzini ya dhina la laturo mubliwe tabani na kesho safungua nayo fanya mikazi mizito isikitishile mke ademi wallahi nafakataka mtume tukuza Sidna Umar naye na masahaba wengine masku nao katika masku katikati jisi yalla nao chirana na wake wao watamanire gau wamiminishire denta shukusara si katika Ramadhani somo katike chondo shero si fanyizo hali hii Mujiri subhanahu wa ta'ala chishikiza nasri chondoka chibadila mbili ze chondoka chibadila somo chondoka shipelekoa mpaka kashukuru na muke tangula kuja mpaka kashukuru munti masku wa Ramadhani nzima ipelani halali kwa na kuondoka na kulala na mkeo. Mujiri subhanahu wa ta'ala dire uhilla lakum, fanyiriza halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia ndani takulinda mujitu yaita takuhado mujitu tushikiza aya hii uhilla lakum, fanyiriza halali lailata siyami, masku ya somo. Somo munti ni haramu na ni dhambi nkuru na ni kafaratul udhma, sio fanyirizani halali. Arrafathu ila nisaikum, kulala jimaa kistarehe na mkeo fanyiriza halali. Hunna libasun lakum, ni nguo yinu, wa antum libasun lahunna, nao ni nguo yinu. Ye ni nguoyo nawe ni nguo ye, takhadirawe kumvara maanaye naye khuvara kadhar kistarehe naye nawe kistarehe naye, ama ni nguo muntu istirasirie na ebuye, sio muntu kana ntukuze kila kitu istirakani ka ebu ka nguo kabilo mkeo wendiwe nguoye mistire chiona jabuye naye na khistire jawabu za nyumbani istira nani. Hunna libasun lakum, mkeo ndiyo nguoyo, wa antum libasun lahunna, we ni nguo ye kusulo kumistira simfedhehe kenda mkewa ni kadha mkewa ni jisimi kenda melele nguo hata kama nao ebu mfinike, sio. Hunna libasun lakum, woni nguo zinu, wa antum libasun lahunna. Alima Allahu, mujitu iwile, annakum kuwani kuntum waliko takhtanuna anfusakum, iwile kwani tafanya khisa takenda kulala na wake winu nani iko somo manzine hadire fataba alaikum, mujitu takabalile toba yinu samehele hadire wa afa ankum nafishize. Falana basi isa hukmu badilila bashiruhunna, lalani nao istirehani wake winu istirehani na wabtaghu ma kataba Allahu lakum, merani ya mujitu nandikililo riziki kumerawana stereha kwa watu kipatamana pela ruhusa katika masku ya Ramadhani. Ojibila china Sayyidina Umar kwani nafishiza enrani basi baada isa ntisulafanya masku mpela ujapili ntasanda kujiboa hadi wabtaghu ma kataba Allahu lakum isa una kujiboa pili naye kabila wakulu jani hukmu badilila basi tena sio mpaka ishai mpaka lini takuhada washrabu nani Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi, mpaka inakubayinikire. Alkhaytu ni luzi, alabyadu luzi lelpe na luzi lusi, chiziweka karkamiza chizilangala mbilize ni luzi, lakini wewe habumo chaza kulawa kila tendo tutambua hii ni lelpe hii ni rusi, wala soji sio moyo katika masahaba ondoshere weshere tini ya mtao kila mara ufungula urangala ni lelpe ama ni rusi ni ipi na kubayinika muntasa mpaka maendelea mtume mwambia Rasulullah imekuerishika kurangala kila mwambie soji sio ni kwayo alfajru sadiq na alfajru alkadhib. Hiyo fijiri inaanze kwayo hindoni ya kuzimu inaanze kulawalawa kama weru. Alkhaytu alabyad min alkhayt alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layli. Timizani somo mpaka masku timizani. Mujir subhanahu wa ta'ala dire wala tubashiruhunna, na katika zintu zani rebela ni mamnuu sirareni sistereheni na wakewinu wa antum aakifuna fil masajidi wa mu'tikafu sirare na mkeo senda fakata nubani dakhamu kenda khida hajayo kwawe na kurudamu khilla msikitini kwawe na kufanya jawabu zo mamnuu kubatilika hiyo itikafu chirara na mkeo. Tilka hududullahi, ayo ni mipaka ni haddi za mujitu sigudbate, fala taqrabuha, haddi za mujitu si sende basi kwawe munti na kidofanya nawe bila ni atapo tu wala sende kwawe na kuja munti ama kwaye mkarka itikafu nafanyo. Tilka hududullah, hizo mujitu sheria hududi zake sizigudbate, fala taqrabuha. Kadhalika lamna hiyo yubayinu Allahu, mujitu akibayina ayati linnasi kawantu la'allahum haqiqa wa chirasha yattaquna, tamtia mujitu chirasha kwawe masku yawe khirila fanya yawe iliza munti epukana nayo. Mujitu subhanahu wa ta'ala chimaliza ndio kuhada katikino inshani kazema si dhulmaneni kwada wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, sijilaneni wala taakulu sondoke kuja amwalakum maliyinu bainakum katikino bilbatili ka batili kamani kondoka kaenda mbulla menziwo kenda mkhada menziwo kenda bigabori kenda kwa mimi takufanyiza jisi sihiri fulani isa weza kadha kadha kenda kwa awe nakuteza naye khamari na mtafula chake jizimache mujitu rebel ya adire wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudlu biha kuondoka kumpa lalushi ila alhukami mahakimu ama kadhi kuondoka mfungira masku ifungu kikalila kesho kwa yuko hukumu kwa hukumirawe sondokeni fanya jisio ama mere mkula polisi mijabu fulani fulani huyu inakuya mahakama kesi inakuetwa kako sizina isaba kukutilile kwa na kenda na kuhukumirawe hata kama dhulmu mujitu desfanyeni litakuluna fariqan min amwali nas, pata kuondoka kuja mali ya watu kadhulmu kakwawe pete hukumu ya wanafaki dirshinti ya watu pete hukumu ya wanafaki muntu awe mdhulmiro lasila wela sila kasawe tomere pesa sifanyeni jisio. Mujiri subhanahu wa ta'ala de min amwali litaakulu fariqan min amwali nasi, kuondoka manti ya watu hukumelelawe kenda kujawe mali ya watu kila chitu bil ithmi ka wanafaki ka batili ka dhulmu ha ka wena kupata madhambi wa antum taalamuna hali nina iwo kwayo siwo yako siwo haki yo kwawe na kinafanya ni dhulmu ni khatari. Mujitu kwa wa yasalunaka anil mahidi wa yasalunaka anil ahillati, wanakhusu ala tawe Mtume sallallahu alaihi wasallam tarafu ya miezi, mbona mezi wa masku na wa munti ulawangana mezi wa munti wiko yaya tu uje wa masku hanza chabamba kama chiluzi huyera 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 tawa ikhaddara mezi 15 chimara kupungula pungula pungula wataka kama chiluzi to wakati nijisai nayo. Mujitu adhi waambile qul, waambie Muhammad, hiya mawaqitu linnasi, hizo ni spimo za tambulilo wakati kwa Ramadhani yanzize, Ramadhani malize, iddayo kubalighako zote unangaloa kamezi. Hii ndio shpimo iko mere wakati wa hija mezi ndeme basi tena ingila hija leo ni tarehe fulani, ni spimo ikelela. Qul hiya mawaqitu linnasi, ni spimo maanaye ziweshela tambulilo wa wakati ibada lamna kalamuna izije.
Hadi wal haji na hija. Walaysa albirru wawaliko makafiri au wanakabilowa makureshi mudao wachondoko wachi valu ihramu tawachingira kamnango wa mbele ama wachondoka wachilabaka ilu numba wachivunda ilu kulaka ilu kwa dani kingilwa kambele soba barabara kingilwa kachinume ama kailu tu. Mujitu subhanahu wa ta'ala chabira walaysa albirru siwo zema wala so barabara bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha numba kinga kachinume kwa ndio zema na kutosha mujitu apenda jisio siwo zema. Walakin albirra zema ninio man ittaqa muntu amtuye mujitu wa'tul buyuta numba nchisula kingira numba ya wantu ama numba zinu min abwabiha ngari kamnangoni simingile muntu putulu mingile kachorokoni ama mnango achinume pup ingire tujisi ingirani kamnango wa mbele. Hadi wattaqullaha mtieni mujitu fanyeni jisio la'allakum haqiqan nchifanye jisio chira amri ya mujitu tuflihuna ntakuliwana. Hadire shimaliza hii ni tarafu ya katli adire Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ikomere Maka wa sita wa Hudaybiyah. Hudaybiyah ni karibu ya Maka kula wadhirani jisio Maka wa sita Mtume watukile masahaba maana Maka wa pili bigena sio bigena zita za Badri chimaliza bigena tena zita za Uhudi. Isa Mtume ilena masahaba 1300 ile kuwaena kifanyiza umra na kirudira. Isa makafiri toshize kuwaena na kuya na kupigana zita na kila chintu wachimlawira mbele wachenda chimambia ni mamnuu kwani na kuondoka na kingira. Mtume ile watu 1300 siku tatu wakaleta hapo warebelela chimaliza itushe sulhu al-Hudaybiyah viloa Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize sulhi nao wani isa rudani hana ruhusa kingira fanya umra rudani lakini makani mpele ruhusa ntakhadira kwani nakuya masahaba shishilashtana shishilashtana shitakujai basi chimo katika ihramu situkile mbuzi zitu ya Rasulullah isafanyai si jambo hizo lata chiwabige mikafiri aya ndisi kwa ala haki. Tumeambia rindani nasri itakuya stieni sidareni. Sasa masahaba hapo muntu chiwawe rebela aya hizi zitakuwa kuhada ahkamu za hija muntu chiwa khutukilile enzile safira ingire katika ihramu kaapa sasa male migration rebela ama katika andira mashufta khushishiro ama wantu sarkari uko Saudia khirize kiingira we nawe katika ihramu takuondoka takhtinda mbuzi takufungura ihramu yote kila vile katika ihramu malize ama chiwawe tunayo mbuzi yote takufunga siku tatu. Isa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambie basi tena fungani maana lawani katika ihramu ishikile aya hii lawani katika ihramu tindani khadiraisi itakuwai mbona dibu hawa nakichuonera chibishire teke Makka ta Madina muda siku kama Mtume siku dai chendo siku 13 shikushire ruhu taabani shikomele hapa lata chipigane nao makafiri hawa. Ha Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwareba pesa tena jinsi kufanywa Mtume ambie basi hai tumlawani katika ihramu mora chita lawani hawanafanya na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashimana na mkewe hawana alikuwa anakasa masahaba tena ruhu taabani maskini ili na kufanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mkewe mambile pele pele rai mambile we ingira ngala vile omenye kumora siapendi kumora ho vile mambile we mara mora hadi amene Mtume akumora basi wote wachaondoka na wachirasha chimora. Sasa hapa kwada waqatilu fi sabilillahi biganani ka ajili ya mujitu fi sabilillahi katika ndira mujitu alladhina yuqatilunakum wajana kudirano nani wala ta'tadu wala sivukeni mipaka sivukeni mipaka fanya zaidi maana kuandini na kanzo zita sanzeni sanzeni zita nchanzowa sireptameni nani lakini wala ta'tadu sanzeni kingira watu shingoni takuona kwa dini ya Islamu ni dini ya hurma ni dini ya suli tawonyonomazi kila chitu. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadina mujitu apendi watu vuko mipaka takondoka takingo watu shingoni watu wako tukila chitu kwani waingilile tukwana sokubiga sifanyeni jisio. Shimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala isa ishkizize hukumu ishkizizo kuwawo makafiri bas tena wasafisheni wasafisheni ya ayuha nabiyyu jahid al-kuffara wal munafiqina waghluz alayhim waqtuluhum haythu thaqiftumuhum.
Bas tena mujitu de hapa ni muyo Islamu, bas tena safishoa kila chintu, ushirki kila chintu kwaona inakondoloa. Waqtuluhum, wa ubleni, haythu thaqiftumuhum, mala anta kwa pato. Wa akhrijuhum, watomoleni katika muyi wa Maka, wasafisheni bilkulia, au jatakuwa ni makafiri. Hadire min haythu akhrajukum, jisa wantomero watomere masahaba sio sarudani ikomere waitomela amri kafiri bakar kamuyi wa Maka ni mamnuu mpaka leo. Sasa wazungu washolakenda kulangala kupiga picha mamnuu, mujitu fanze mamnuu. Maka na Madina haramu hizo ni mamnuu ukaenda kingiloa. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, jisa wantomero jisa itahirila haikhadir kingani jisi tena iruke. Walfitnatu ashaddu min alqatli, iyi watu sasa ufasiro ka chimini mara zingine fitina, mtu afanya fitina ni hatari kuliko kubla watu, sio jisio. Mujid subhanahu wa ta'ala di wal fitnatu ashirku, muntu shirki, kumshirikisha mujitu ndiyo hatari kuliko kumubla muntu, ashaddu min alqatl. Kasani muntu oyo takuondoka mushiriki chifa na kena muloni na kendo isa tena. Wal fitnatu, kuondoka muntu kuisha katika shirki hiyo, ashaddu ni nkulu zaidi min alqatl lahum fi alharami, kwa wala kubla hapo katika haramu ha hadire ni nkulu zaidi hadire. Wala taqtuluhum inda almasjid alharami, hapo misikitini masjid alharami ni amani, muntu chingira hata kama mublele muntu huo tuna ruhusa kumubla. Mujitu die sibiganeni nao makafiri huo hapo masjid alharami, siwa ubleni hatta yuqatilukum fihi, chiwao ondoshera tukempanga ni msikitini so kupigana nani silindeni tingwazita kwa mujitu chambiro hapa hipigano a hatta yuqatilukum fihi, chiwao bigene nani wahalikeni nani. Fa in qatalukum faqatiluhum, chinubla nani ondokani wahalike. Kadhalika lamna hiyo jazaa'ul kafirina, ni jaza makafiri kwao chinuonera washfanya ama wanatomolowa dali bil kulia. Mujid subhanahu wa ta'ala diro fa in intahau, wachireptama na ukufri wachondoka chisilimira hadire fa inna Allaha ghafurur rahim, wachisilimira sotomoleni muntu lazile katika ukufri basi tena isilimilile hadire fa inna Allaha ghafurur rahim. Waqtuluhum hatta la takuna fitnatun, hadire waqatiluhum, wa ubleni biganani nao basi tena isa kasan pela amri safisha basi tena hapo hatta la takuna fitnatun, mpaka sipatikane shirki muntu mushiriki ba kwayo mukarka hapo usipatikane ba. Alhamdulillah, leo utakuona wote moyo mzima we ni Islamu, tumesafishize masalamu 360 waliko kwao chwa ichinda kwa mujitu. Wa yakuna dinu lillahi, hadire mpaka inawe ibada itafanywa na kufanyizwa mujitu yepeke. So kwa takuwa yakuna dinu lillahi, dini inaenda mujitu, hiyo dini nda mujitu basi di ibada inawe na kuabudiloa mujitu subhanahu wa ta'ala lillahi wahdahu, hadire la yu'badu siwahu, siabudiloa mtu mwingine. Biganani wasafisheni hapa mpaka naabudiloa mujitu yepeke, ndio takuona leo na kuabudiloa mujitu subhanahu wa ta'ala. Fa in intahau, chuao warepteme hadire na shirki zao, fala ta'tadu hadire alaihim, chuao ondosheni warepteme na ushirki kila chintu siwabigeni. Fala udwana illa ala dhalimina, taiko tena basi baada hapo kublowa illa ala dhalimina, illa awaje madhalimu mushriki au ndio ublowa au mtu takuondoka ile toba rudilile simdareni a wewe uliko kafiri wewe jisi a malize. Mujid subhanahu wa ta'ala dire ash-shahru al-haramu bish-shahri al-haram, iwaliko hizo al-ashhur al-hurum, miezi minne. Miezi minne ni haramu kutamanya mazi katika sharia, wa pili, watatu, wane na Rajabu wa 10. Ashhur al-hurum, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran minha arba'atun hurum, sio hayo rebela zita hata makafiri na Islamu shtuka katikao ichingilo ashhur al-hurum chirebanoa ni dhambi nkulu kutanywa mazi wakati oyo. Lakini mujitu dire ash-shahru al-haramu bish-shahri al-haram, chiwao anzene bishire katika mwezi wa ashhur al-hurum hizo nawe mhalike hapo hapo silinde kwa nini nakutindo wakati ndo kwa a mujitu chirebela a. Walhurumatu, na zintu zinazohurma ama wakati unayohurma hadile qisasun, nayo hulipoa Kulipowa yiko kulisa muntu vunze chintu china hurma ama kubishire wakati wa hurma zita wakati wa mwezi wa hurma nawe takulisa takuondoka takulisa. Faman i'tada alaykum, muntu takuondoko takhfanyo uadui ilu yinu takuvuka mipaka takinanzo takin ije hadi Mujitu subhanahu wa ta'ala fa'tadu alayhi, nani mpigeni manzeni simnindeni bimithli ma atada alaykum, jisaye nanzizo mfanyizo. Wattaqullaha, lakini mtieni Mujitu, wa'lamu kuwani iwani anna Allah haqiqa Mujitu ma'al muttaqina, umu na wantu mtie Mujitu. Sabe Ramadhani isa mathali chiwa ziko koha mbili, koha i na koha i. Mujitu uko katika koha ya watu mtie Mujitu, tako koha ya watu mtie Mujitu. Sabe chiwawe ma'iyatullahi ni neema nkuru. Inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'al muttaqin. Pata ma'ia ya Mujitu ni nusra nkuru. Kimaliza hadithi Mujitu subhanahu wa ta'ala kabila mara sahaba chiwawe na kendo zitani inakenda kupigana na makafiri, tomorani sirebeni mtume china mbele tomorani tomorani chiza nitakenda oko kuhalikowa kwa anna ku stirendu huzinu katika haraka tomorani katika ndira Mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala bada waanfiqu tomorani fi sabilillahi, katika ndira ya Mujitu katika jihadi mdana bila tomorani tieni Mujitu tomorani hadire wala tulqu wala pelekeni ruzinu silatireni pelekeni ruzinu biaidikum ila tahlukati, katika taharuka. Jawabu ya taharuka stire huyo ha mina hakuna chintu hichi kama Mujitu nandikilile mitakufa mina nakalamu mulau kama Mujitu nandikilile ba mitapia spi mina kuruka kachitakane a Mujitu rebe wala tulqu biaidikum ila tahluka stire huyo katika taharuka. Na hapa Mujitu subhanahu wa ta'ala nakuambira eis pelekeni nafsi zinu kwani nakupeleka oko nani nrebelo chinu hankumpa mtume kwa silaha kwani kenda kudafiira na kwani nashinda tomorani hadire wa ahsinu fanyani zema bin nafaqati kani kupata tomora fanyani zema tomorani inna Allah haqiqa Mujitu yuhibbul muhsinina, wapenda awaje watu fanyo zema. Kila mtu fanyo zema ni pendo cha Mujitu. Sala somo yawe na kuononi zema fanya Mujitu kupenda. Kisa tena Mujitu nafanya katika wao wapendo. Kisa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala nakubarsha hizo ahkami za hija tena wa atimmu alhajja wal umrata, timizani hija na umra lillahi, fanyani hija fanyani umra lillahi ka ikhlasi ka ajili ya Mujitu. Sende hija kwa watu wote nankasi, sende umra kwa watu wanankasi kwa nje. Wa atimmu alhajja wal umrata lillahi, timizani fanyani adduha bihuquqiha, fanyani na hakize kashurutize arkani zote lillahi, waweka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fa in uhsirtum, chiwani nondoshere mmersheza nrebela na maadui ama iko sababu inrebelo na khadira ken raisa bisaamul Hudaybiyah Mtume sallallahu alaihi wasallam rebela na wao mkaika ihramu manzile katika muntu cha mukara ihramu ukhirilowi kurana mukeo ukhirilowi kwa kumurachita ukhirilowi murandevu ukhirilowi kwa na kuvara sarwani chisma chintu ataka stuma ukhirilowi kuvara nguo hiyo yatini na irotu isma nguo taishomela ukhirilowi illa kula katika ihramu. Sasa jawabu kwa ihramu lazima kupata kula watakula wai Mujitu subhanahu wa ta'ala famastaysara min alhadi, hiyo takinweru sahali katika kuondoka tinda mbuzi tinda jawabu rebela meratere tinda tunayo. Mujitu subhanahu wa ta'ala di wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahillahu, wala simoreni chita chinu mpaka iyo mudakhtindoa inakomea waktiwe. Chiwawe enzele pete salama ni mudayo siku ya Arafa, hiyo ndio tindoa na siku hiyo ndio chitinda latire zijiwe tinzile takuondoka tafungura nguozo takadira kumurachita hapo takumurachita nimaliza tafungura nguozo tufanyiza tawafu malize na kulawa katika ihram. Sasa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla, ama simore chitacho mpaka iyo wakati oyo nakome wakati we rebela we tinda hapo ndio mahali hiyo na chiwawe enzele oko ni mpaka siku siondoke tinda kula katika ihramu kabla ya siku. Faman kana minkum maridan, oyo takuwa ni maridhi naye chitta taabani chinamlaza mashungi nini daktari mambeni kumoloa chita we nawe katika ihramu pela ruhusa kumora.
Au adhan min ra'sihi, ama chitani ya mingine mitawa taabani kama mtu ijinile pela ruhusa kumora. Fafidyatun mora bila fafidyatun tindambuzi chiwawe tunao min siyamin ondoka mbele fafidyatun tomora fidya mujibu subhanahu wa ta'ala kaeleza min siyamin kuondoka funga siku tatu, au sadaqatin ama kuondoka tomora hunda na kabiloa tatu, hunda tatu ya gele ama ya mtele chakuja hujo hapo takuwa wanyiriza watu sita, hunda tatu takuwa wanyiriza watu sita, takuwa wanyirizo hapo hapo watu haram takuwa wanyirizo. Fafidyatun min siyamin au chiwawe maana mozere kubarsho ahkami za ije chiwa khutukilile umukarka ihramu ni mamnuu kumurachita yakhutukilile ni dharura wawe lazima chita china khulaza ambila ni kumora ama kuwawe na kuondokana ntawa taabana sula kuondoka kudirka ruhuyo ama ije hadire fafidyatun ni khtomora fidya takhtomoro min siyamin ama ondoka funga siku tatu au sadaqatin ama tomora sadaka hunda tatu wape watu sita au nusukin ama tindambuzi tatinda mbuzi kisabi mozere chita wewe mkarka haramu ama tinze mashungi shinda manyara shinda mashungi shpaka barafumo shpaka mafuta zote hizi tatinda mbuzi wewe mkarka haramu maana ihramu maana ziko zitu ziko halali ni haramu. Isa hapa vile ni takbiratul ihrami, takbiri nafanywa zintu za halali sasa ziwe haram basi takhadira tena khudha na watu ukhadir takhadira kuja ni chakuja tu ni halali, lakini katika hapa ni haramu nayo ni jisio katika wakati wawe katika ihramu ni haramu hata mkeo kwawe na kula naye. Mujir subhanahu wa ta'ala dire fa idha amintum, isa hapo ni wakati wa chwani ihsar mersheza man rebela chwani ni wakati wa amani. Faman tamatta'a bil umrati, hijja iko tamattu iko ya muntu takendo betakifanyiza umra shimaliza takulawa katika ibada hiyo takulinda tarikhi 8 siku ya hija inakendoa kesho ni Arafati takingira tena katika ihram. Isa baada yayo kuna katika umra takifungua basi tena miguu ayo takisterana mkeo takako Maka takulinda tu siku ya hija ishkoma kingira tena katika ihram. Chuawe pete tamattu kistereha basi nawe takutinda mbuzi chiwawe tuna mbuzi tafunga siku 10. Mujiri kibarsha hizo ahkami. Hija iko lamna tatu, iko hajju tamattu'i, haji ya menewe hufanywa umra hulawo histerehelo ingine katika hija tena. Iko haji ya ifradi, hija yo peke tu nafanywa, na iko haji ya qirani takura takhtirania moi hija na umra pamoja, hala katika ihramu mpaka kumaliza bilize hija lamna hizo ziko mtu mudaina kendo takhtirania chiwawe tuna mbuzi wawe khtinda takifanyiza ifradi takifanyirizo chiwawe ingine takhtira qirani ina na tamattu utindo mbuzi adi faman tamatta mundu takondoko takfanyo takistereho maana takulawo fanyize umra maana bil umrati ila al hajj fanyize umra chimaliza isterehele kati na kati hapo lazile katika ihramu isterehelele basharati lile fanyirize kurana mkewe kila chintu ila al hajj mpaka tarikhi 8. Tarikhi 8 siku inakendo Amina, kesho kenda Arafati hadire famastaysara min alhadi oyo impanzire tamelo sahali tinda mbuzi itakutinda mbuzi lazima mtu fanyisho haji tamattu'i simudasi leo hapa chendoa watu wote takriban fanywa tamattu lazima takuwa na pesa ya mbuzi takuwa hapa hapo utindi kaenda mmera memene mbuzi takulipa kwa wewe na kutindiloa imalize isambila hiyo ndio faman lam yajid hay min masakini siraba pesa zake kaenda kutindila mbuzi hadire fasiyamu thalathati ayamin funga siku tatu fil hajj lazima hapo wetakanza tarikhi 6 7 8 siku ya kenda ni Arafa. Arafa ni makruhu waje kwa kufunga si kitu funga sasa pata ajiri sawa na pato ni sunna. Wao mtu uko Arafa ibanya Arafa ni makruhu kuondoka funga iwe ikali masku hisome ala tafuturuwa ni kila kitu ni makruhu kwa wewe na kuondoka na kufunga. Isa huyu takaenda tarehe 6 basi tena takanza kifungira 7 na 8 kenda takindra Arafa. Wa sab'atin idha raja'tum, na saba takmudawi takurudokinu muyini siku 10 suluwa tatu lazima funga oko saba chirudakinu muyini. Tilka asharatun kamila, kizidanganya tatu na saba
Ni 10 kamili. Dhalika hiyo hukmu hiyo liman lam yakun ahluhu hadir almasjid alharami, muntu ahliye tawako apo oyo muntu ahliye ni muntu wa Maka hafunge oyo muntu siwo apo chirudakao ndiye takondoko takhfungo. Wattaqullaha mtiyeni mujitu wa'lamu ilwani anna Allaha kwa mujitu shadidul iqabi, mujitu ni shadidi iqabuye kamuntu takondoko takuvundo izi ahkami za mujitu subhanahu wa ta'ala, muntu takhalifu takifanya sitati chimpelo tu mujitu ni shadidul iqabi. Alhajj ashhurun ma'lumat, izije na kizinenza izije ahkamu za hija na kwada ni miezi maalum. Muntu lini ukhadiru kiingira katika ihramu ya hija tangu wa musi wa pili wa tatu mpaka tarikhi kenda ni miezi ayo tu maalumat. Alhajju ibada ya hija ashhurun ni katika miezi maalumatin khasatu umra muda wa nafsulo saa ya nafsulo fanya umra hija ina wakati hadile faman farada fihinna alhajja muntu takondoko takusudilo kiingira katika ibada ya hija nakfanya isa uko uko nakfaramo izi fala rafatha ni haramu kulala na mkeo katika ihramu ukhirilowi silale na mkeo na chondoka chilala hija ibatilishire lazima maliza mpaka akhiri na ibatilishire jisa somo fanywe msaki inenza mpaka akhiri tuna hija makani lazima ndo tena hija hiyo tunayo. Kwa sababu gani? Ni kuwawe rere na mubliwo ni haramu rebela. Ya pili mujitwadire wala fusuqa wala sifanye ufiski na maasiya wenziloko kasani na inakenroa inafanywa tawafu hapatano wake nini kila chintu sende kudaradara wake fanya ije kila chintu ama kulangalangala jawabu mbovu ama kwa wengine ingira hapo haramuni hulamuini kao kasa kaenda kubora chikhudirka hapo khuharishire wako ba wengine kazi yao kudaradara wake wengine anakenda katika nia hizo mujitu mkirimire pesha hapo na kenda ndio chidirkoa mikono tu tindoa hawerisho iba pesa tena hadire mujir subhanahu wa ta'ala fala rafatha wala fusuqa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam man hajja falam yarfuth walam yafsuq, mundu takuhijo haenri kwa kufanya rafath rafath wadila ni kulala ama jabu mbovu, wala fusuqa wala ufiski kaenda kufanya hapo, rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, takuruda kama mama khuzazo pia dhambi zote samehela zihabahaba kulu zinasolo toba. Sasa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire fala rafatha muntu kusudilo hija enzero sondoke kenda kulala na mkewe hiyo mukatika ihramu chiwaye nafanya tamattu'i takhadira enda fanya umra lawa katika ihramu yofungura istarehe na mkeo fanya wasulo paka barafu mozo kila chintu paka tarehe 8 ingira tena katika ihramu nawe tatinda mbuzi adire fala rafatha wala fusuqa wala jidala wala sondoke kulanana na watu hapo ni dibu kurba dhiki watu wingi milioni 3 watu iwa nini zoro hingilwa safa patoko kila chintu hulalola wanti kurba nini mina ulalowanti mara dhiki kila chintu sondoke adire kwa aina kulana na watu fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah isma chintu cha khairi chawe takondoko takfanyo sadaka yawe takfanyo kila chintu ya'lamuhu Allah mujitu ndio na iwo isa walikuwa watu wa Yamani muntu chipata pesa bumu kumanganyize pete za hija chijilila zae kuja ntanazo malai kulala ntanazo chilombalomba watu hapo mujitu subhanahu wa ta'ala rebele kasa man istataa ilayhi sabila mpaka kwa istitaa sio mujitu di watazawadu tukurani zawadi zinu tukurani pesa zinu zani kuja zani mahalani kulala hadire fa inna khaira zadi zawadi sura za muntu tukura akhera na hicho aina kenda taqwa so mali basi mijumba kadha mi ndasile wana kadha kila chintu ayamfi chintu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni mujitu subhanahu wa ta'ala dentilanimi ya ulil albabi eni watu wenye akhiri zinu chena kumaliza baki abu inshallah taala laysa alaykum junahun. Kisa masahaba walikuwa chisikitika kuwaye muntu chenda katika hija kuwaye na kifanyiza biashara kapapo lazeka apa wantamini mudawa chenda washtukura makofia kaapa chenda wantu chiyuriza yuriza kipata pesa bumoi kwa na kuija ama kwa na kifanyiza biashara za bumoi katika hija hapo Kitika kwa so sura hapa ni ibada tu, sende katika ibada kwawe nafanya biashara. Mujiri subhanahu wa ta'ala be laysa alaykum junahun, tanna madhambi an tabtaghu, kuondoka kumera fanya biashara, fadlan min rabbikum, riziki za moja yenu kimerela hapo ni katika ibada haidi bichintu. Fa idha afadtum min arafatin, mara moja den chondoka Arafati, fadhkurullaha, dhukureni mujitu. Chondoka hapo kabireni mujitu subhanahu wa ta'ala, kabireni baadiani kuondoka hadire. Fadhkurullaha ba'da almabiti bimuzdalifa, chilawa Arafat be hendo Amina tarikhi 8 hendo Amina, tarikhi 9 hendo Arafati, tarikhi 9 masku hendo Muzdalifa, utalozijiwe hurudu Amina siku tatu ulatilo hapo takulatio zijiwe. Mujitu subhanahu wa ta'ala dire fa idha afadtum min arafatin, chondoka isa chiwani nrudire isa nenze Muzdalifa niko hapo mala utalozijiwe. Fadhkurullaha, dhukurani mujitu sikalenteni hapo zakarata mibashari minini inda almash'ari alharami, mash'ari alharami hapo ondokani hizi mahala zina fadhila nkuru ni mahala za ibada, mdhukureni mujitu hadire. Wadhkuruhu, mdhukureni mujitu kama hadakum, jisayen pero tawfiqi rongero mujitu subhanahu wa ta'ala barshizo hijja na nidhamu zena kila chintu sayen pero rero nkhadir fanya shukureni mujitu. In kuntum, hata kama ni waliko min qablihi, qabli hapo, la min ad-dallin, waliko mapotevu, waliko hanisi kila chintu. Mujitu subhanahu wa ta'ala isan wafiqililon barshizo pero fanyizo njifanya mshukureni mujitu. Thumma afidhu, isa makafiri wa Maka wachuona hapo hija inakenroa wantu lamna ningi wanakenda maskini na matajiri, matajiri wachisalanu makarika au makafiri wa Maka zitazumu chadasiha chendi Arafati oko wachisimama Muzdalifa hapa. Nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alhajju Arafa, ibanya Arafa iweshel alama yiko chiwawe tuko hapo hata kadara dakhamoi ya tarikhi kenda dakhamoto suluwa chiwawe tuko tuna hija icho kupita tuna hija isa wachisimama Muzdalifa hapo oko zi maskini maskini zinini zilatezo oko. Mujitu subhanahu wa ta'ala thumma afidhu, shimaliza maana miminikani enrani min haythu afadha an-nasu, mala watu wasimama oko ondokani hapa Muzdalifa ingirani oko nani Arafati. Wastaghfirullaha, rombani maghfira kwa mujitu suzikani, inna Allaha ghafurur rahim, mujitu ndiye mwenye kusamehe madhambi, rahimun, mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye rahimu siku ya kiyama. Chimaliza aya akhiri ya dire fa idha qadaytum manasikakum, mujitu mpele tawfiki sa hija nzima ifanyize marize, fadhkurullah, dhukureni mujitu. Walikoni wachondoka wachilawa hapo wanzele Muzdalifa, wanze Arafati, wanze Muzdalifa, wachiruda Mina, Mina hulalo masiku matatu, wachibasharata wawe waliko jisini wankula waliko tajirimi walikule wakhajaminu jisini wachidhukura dhukura wazele wao. Mujitu ambile mdhukureni mujitu hapo, fadhkurullaha, dhukureni mujitu kadhikrikum abaakum, jisani dhukura dhukura wazele wenu badilie dhukureni mujitu subhanahu wa ta'ala, wa ashadda dhikran, ama zaidi yani chudhukuru wazee wenu isa mdhukureni mujitu, fadla ya ishpero, neema ya ishpero, afya ya ishpero, shkhadiru lofanya dhukureni mujitu. Faminan nasi, wantu deu lawangana lamna mbili, faminan nasi, baadhi ya watu, man yaqulu rabbana atina fid dunya, nasula dunia tie moja dunia mpa gari mpa mke mpa wana mpa iyi mpa iyi, akhira baha hanome mujitu. Mujitu dewa faminan nasi, baadhi ya watu, man muntu yaqulu hado rabbana atina fid dunya, pa dunia tu, wama lahu fil akhirati min khalaq, akhira hana ifumu hana chinto huyo kasema kulomba dunia tu dunia tu dunia. Lakini aya ndiyo hii ya kesho inakuyo, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Hapo wengine nao hata moja dunia shpe zema sura za dunia shpe, wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, chokore adhabu ya molo. Sadaqa Allahu al-ali al-azim wa sadaqa rasuluhu al-habibul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin ash-shakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم علمنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا.
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرقا مؤيدا معصوما. لا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.